Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo msikilizaji, karibu katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu naitwa Margaret Richard. Kama kawaida, siko peke yangu katika makala hii, nashirikiana na mwenzangu hapa
Yusufu Mazimna. Karibu sana msikilizaji. Haba na Haba kama ilivyo kawaida inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto pia.
Hatuja kuacha nyuma msikilizaji, na wewe unaweza kushiriki nasi. Tutumie ujumbe wako kupitia 0785236938 na vilevile katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook kupitia BBC Haba na Haba, na akaunti yetu ya Twitter ipo kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Tutakusomea ujumbe wako katika makala haya.
Kubwa leo katika Haba na Haba.
Iwe Morogoro, Tabora, Dar es Salaam. Irani ni nzuri na pia ni tamu, lakini uzuri wake kama wote tumeshika kalamu.
Kampeni zimeanza, vyama vinanadi ilani zao. Katika makala ya Haba na Haba leo tunaangazia ilani za uchaguzi za vyama vya siasa nchini Tanzania, tukihoji je, ilani hizi za uchaguzi za vyama vya siasa ni suluhisho la kupunguza matatizo nchini Tanzania?
Hoja hii inakuja kwako kwa sababu kubwa mbili. Huu ni wakati wa kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ni wakati mwafaka wa kuzijua ilani za uchaguzi, lakini pia kuangalia nafasi ulionayo wewe mwananchi au ushirikishwaji wako kwenye uandaji wa ilani hizi za uchaguzi. Mary, kabla tujaendelea na mada yetu ya leo, nina swali kwako. Unajua maana ya ilani ya uchaguzi?
Swali lako ni zuri sana, lakini jibu lake hili hapa.
Kila chama cha siasa ambacho kinaingia kwenye mchakato wa uchaguzi ni kawaida kutengeneza ilani, na ilani ya chama cha siasa sio lazima iandikwe. Sasa ni jambo jema chama cha siasa kinapojitokeza kushiriki kwenye uchaguzi wakawa wameandaa ilani yao ya uchaguzi kuwaelewesha wapiga kura, haya ndiyo mambo ya msingi tutakayoyatenda kama mtaridhia kutupa madaraka ya kuongoza dola.
Ni Dr. Benson Bana, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akitufafanulia maana ya ilani. Natumai umeelewa vizuri sasa.
Nimeelewa vyema tena sana tu. Kwa faida ya msikilizaji wetu pia ataweza kuhoji kupitia anwani zetu za Facebook na Twitter ambazo tumekutajia punde tu, ama kupitia ujumbe mfupi wa maneno kwa namba 0785236938.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Muda wa kampeni ni miezi miwili kuanzia Agosti 22 mwaka huu, na ni utamaduni kwa vyama vya siasa nchini Tanzania kuwa na ilani zao za uchaguzi.
Na hiyo ni kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ni kipindi ambacho vyama hupigia debe ilani zao ili kuwashawishi wapiga kura kuwachagua.
Tukasikilize igizo fupi tu kuhusu ilani za uchaguzi na mahitaji halisi ya wananchi.
Igizo hili limefanyika ndani ya kijiji ambacho tumekipa jina la Kumekucha.
Kicha kumekucha, wera wera. Naitwa Maneno, meneja wa kampeni hii, na napenda kumtambulisha kwenu Bwana Gamba Kijiko. Taratibu tafadhali.
Ama kweli kumekucha, kumekucha kweli. Nashukuru sana wajumbe kwa kunikaribisha kwa shangwe. Umeona bwana? Na mimi naahidi kushirikiana nanyi bega kwa bega. Unajua mimi nachotaka nini? Maisha ya wana Kumekucha yawe kama Marekani vile. Sasa sisi wasomi tunasema no research no right to speak. Nimesikia hapa kuna idadi kubwa ya vifo vya kina mama na watoto. Nawaambia hakuna mtu kufa kwa kukosa huduma. Sijamaliza. Na ili kuokoa maisha ya mama na mtoto, nipeni kura zenu. Au vipi? Kumekucha oye!
We nawe kila saa umekaa unaangalia angalia simu yako. Simu yako ndo kitu gani? Mimi nataka kuuliza swali hapa. Mimi nauliza sasa hivi. Jamani, nataka kuuliza swali. Ebane, hayo uliotuambia sisi Bwana Gamba Kijiko ni sheria zako, ni vitu unavyotaka kufanya we, au ilani za kampeni au ilani za chama chenu?
Uliza.
Hebu tueleze vizuri tufungukie.
Tutajibu maswali yote, tutajibu maswali yote. Kuna mwingine mwenye swali jamani? Mwenye swali yote mwingine aulize tafadhali. Mzee pale, mzee pale, mzee pale. Unauliza
Asante sana ndugu mheshimiwa. Jina langu naitwa Haraka Haraka. Mimi na umri wa miaka 85. Shida yetu kubwa hapa Kumekucha ni uhaba wa maji, pembejeo za kilimo na vyumba vya madarasa.
kweli.
Zahanati tunayo, mganga wetu yule pale Bwana Matumaini anafanya kazi kubwa.
Wanakijiji, naomba tusikizane kidogo. Asante sana kwa maswali mazuri.
Naomba kama kuna mtu mwingine ana swali tusubiri kidogo. Naomba mheshimiwa bwana ndugu Gamba ajibu kwanza haya maswali afu tupate kuendelea.
Asante sana Rehema na mzee wangu nani haraka haraka. Sasa msio na wasiwasi. Unajua nimeshawaambia. Kwa mfano hii issue ya nini zahanati. Nimeshafanyia utafiti na bajeti ya kujenga zahanati iko tayari.
Mheshimiwa, mimi ni mganga mkuu wa zahanati hapa Kumekucha. Zahanati tunayo, tunahitaji dawa na vifaa.
Asanteni sana.
Mimi naitwa Majuto na miaka 19.
Afadhali mdogo wangu uongee.
Kaa kimya. Nitapiga kura kwa mara ya kwanza mwaka huu. Swali langu ni kuhusu hiyo ilani mgombea. Kwanza sijui na wala siye kuiona. Je, kwanza hayo mambo ya zahanati uliosema kweli yamo katika ilani yetu? Na je, sisi wananchi wa Kumekucha tunaipataje ili tuione?
Naona mwaka huu kumekucha kweli, kumekucha. Unajua maneno yaliyoko kwenye ilani yapo tu. Unajua hivi vitu vingine ni vidogo sana. Hata ishu ya maji hiyo tungeweka hata mabomba mpaka kwenye helikopta. Sisi tuko vizuri. Mimi nataka kuhakikishia kwamba kwa vile mnataka kuwa na kiongozi bora ambaye anatoa ahadi zenye uhalisia zinazopatikana katika ilani yetu pia, basi kuanzia leo nitawasiliana na makao makuu, ilani zitufikie, nitakaa na nyinyi tuone yaliyomo kwa pamoja, mchague vipaumbele vichache, alafu mimi nitarejea na ukweli, nitaongoza kuyatekeleza mkinipa ushindi. Hapo vipi? Kumekucha oye!
Ni igizo fupi kuhusu ilani za uchaguzi lililoandaliwa na timu ya Haba na Haba.
Jambo kubwa hapa ambalo limejitokeza katika igizo hili ni uwajibikaji kwa upande wa viongozi na upande wa wananchi pia.
Yusufu, lakini pia umuhimu wa kuelewa ilani za uchaguzi kama zinakidhi mahitaji yako mwananchi. Kwa uchambuzi zaidi utasikia baadhi ya vyama vinavyoandaa na kutekeleza ilani zao. Lakini kwanza,
Kwa kuwa nina akili timamu, nimepevuka na ninaelewa kwamba namchagua yupi ambaye anaweza akaniongoza.
Je, wewe unapiga kura kwa mara ya kwanza mwaka huu? Tutasikia habari hii punde tu, lakini kwa sasa tuangalie vyama mbalimbali vya siasa pamoja na mambo mengine jinsi vinavyoandaa ilani zao za uchaguzi. Huyu ni Noel Mwakalindile.
Kama nyenzo za kukiingiza chama cha siasa madarakani, muundo wa ilani nyingi za uchaguzi za vyama vya siasa zina mielekeo kufanana. Pengine tofauti yao ni vipaumbele, lakini ilani hizi zinaandaliwaje? Dkt. Mohamed Saif Hatib ni katibu organizesheni ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, anaeleza namna chama hicho kinavyoandaa ilani yake.
Kwanza sisi tuna utamaduni wa kuandaa ilani ya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni matokeo ya mielekeo ya chama chetu, na kamati kuu inachagua jopo la watu mbalimbali wenye uzoefu mbalimbali, wanakaa kitako na kuandaa uchaguzi.
Kama hivi ndivyo CCM inavyoandaa ilani yao, hali ikoje kwa upande wa ACT Wazalendo?
Mimi naitwa Mama Anna Mghwira, ndiye mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa ngazi ya taifa. Kutengeneza ilani tulipata maoni ya Watanzania wote kwa namna mbalimbali. Tulituma watu watafiti kwenda kuuliza maswali, watu wanataka nini, wanatakaje. Yote hayo tulipata maoni kutoka kwa wananchi wa kawaida tu pamoja na wanachama.
Malalamiko mengi ya baadhi ya Watanzania ni kutotekelezwa kwa 100% kwa ilani ya chama kinachoshika dola. Je, mwananchi anaweza kukihukumu chama hicho kwa kushindwa kutekeleza ilani yake? Dr. Saif Hatibu wa CCM anarejea tena.
Anaweza kuhukumu kama haridhiki na kama hukumpa sababu. Unaweza kuhukumiwa endapo utakuwa huna sababu kwa nini kutekeleza, lakini kama unatoa sababu kwamba nimeshindwa kwa kadha kadha, huwezi kuhukumiwa.
Vyama vya upinzani vinasema hata kama wako nje ya dola, si tatizo kwao kutekeleza ilani zao, kama anavyotanabaisha hapa katibu wa NRA Hassan Hassan Kisabya.
Utekelezaji wa ilani zetu sisi ambao hatujapata urais zinatekelezeka. Siamini kwamba wananchi wataponiagiza kwamba nenda, tuna shida ya maji katika eneo letu, alafu mimi nikaenda kutafuta mchele, haiwezekani. Nitaenda kupigania yale yale maji walionituma, kwa sababu ndio jambo ambalo kwao wameona ndio kipaumbele katika mazingira yao. Kwa hiyo hiyo ni ilani yao.
Karibu ilani zote za vyama vya siasa zinawagusa na kuwashirikisha wananchi, lakini ilani nzuri inapaswa kufananaje? Profesa Benson Bana ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ilani nzuri ya uchaguzi haiandikwi mezani. Mwandika ilani ukai kwenye meza tu ukaanza kuandika yale unayoyafikiria. Hizo ni ndoto za alinacha. Lazima ufanye utafiti, ujue matatizo ya msingi ya wananchi wake na njia Nzuri za kuyatatua. Waandike ilani ambazo zimethibitishwa na takwimu ambazo wana ushahidi. Waingereza wangesema evidence based manifesto.
Asante sana Noel Mwakalindile kwa taarifa yako hiyo.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, bado ukiwa nami Mary Goret Richard nikiwa na mwenzangu Yusufu Mazimu. Lakini kabla kuendelea na makala hii, Yusufu, tumruhusu Joan Itanisa atupitishe katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kusoma ujumbe wake msikilizaji.
Asante sana Mary na Yusuf. Msikilizaji, kwa upande wa meseji za Twitter tunao ujumbe wako Nazareth Mwakipembe wa Kiwira, Tukuyu, Mbeya. Wewe unasema sio suluhisho tukitaka kila jambo liende vizuri, TAKUKURU wasilalelale. Na ujumbe mwingine ni wako Justin Mpinda, wewe unasema suluhisho ni vitendo na sio maandishi, kwani hizo ilani zimeanza leo?
Asante sana Joan Itanisa kwa ujumbe wako huo uliotusomea.
Mwaka huu kuna vijana watakaopiga kura kwa mara ya kwanza baada ya kutimiza umri wa kupiga kura ambao kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miaka 18 na kuendelea. Inawezekana mtu umetimiza umri huu wa miaka 18 mwaka jana 2014,
lakini hukuwahi kupiga kura.
Kwa hiyo uchaguzi huu wa mwaka huu umekukuta tayari ukiwa umetimiza umri wa kupiga kura ambao ni kuanzia miaka 18. Si ndivyo Yusufa?
Yeah.
Aha. Lakini je, vijana hawa wanajua ilani za uchaguzi kwamba zinaweza kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi? Josephat Mwanza amekutana na baadhi ya vijana hao huko Dodoma. Hawa vijana wanatarajia kupiga kura kwa mara ya kwanza Oktoba 25 mwaka huu.
Maskini kama mimi wa chini ilani sijui. Nakuta tu watu wamesimama kwa juu wanatoa sera, mtu kama mimi niko chini naishika bendera, nasikiliza sera, wanatupa sera na kisha wanazitupa. Wanachokipanga sisi hatuko mezani.
Huyo ni kijana Ramadhani Kipira. Anasema yeye ni msanii chipukizi anayetunga mashairi ya ukombozi. Ramadhani ni miongoni mwa vijana wanaopiga kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba.
Mimi sijawahi hata kupiga kura, ni mara yangu ya kwanza naitwa mpiga kura. Kitu fulani.
Akiwa miongoni mwa vijana waliokutana hapa Dodoma kujadili umuhimu wa kuhudhuria kampeni za uchaguzi, anahoji kama ilani ni kitu muhimu, kwa nini iwe kama yai linalobebwa kwa tahadhari kubwa?
Nashindwa kutambua kipi kinabebwaga kwenye hizo ilani, na kwa kama yai la kutagwa. Najiuliza maswali
Wataalamu wa siasa wanasema ilani ya chama ni hati au muhtasari unaoandaliwa na chama cha siasa. Ndani yake kuna mambo ambayo vyama hivyo vinatoa ahadi ya kuyatekeleza. Lakini je, vijana wengine wanaopiga kura kwa mara ya kwanza wanatumia vigezo gani kumchagua kiongozi bora? Je, wanajua nini kuhusu ilani za uchaguzi zinazoandaliwa na vyama mbalimbali?
Kwa jina naitwa Mwanamisi Mboga kutoka Singida. Alosema Raji Kipira ni kweli ya uhakika, na baadhi ya hizo ilani huwa hazitekelezwi, mfano migogoro ya ardhi na kadhalika.
Kwa jina naitwa Agustino Christian, natokea Morogoro. Mimi ni mara ya kwanza kupiga.
Ulishawahi kusikia kitu kinaitwa ilani ya uchaguzi?
Nishawahi kusikia. Na mimi nafahamu mimi ilani ya uchaguzi au ilani ya chama, ilani ya uchaguzi kwamba ni vile vitu ambavyo viongozi wa chama fulani wameazimia kuvifanya kwa wakati watakapoingia madarakani.
Kwa jina naitwa Ashura kutoka Manyara. Kwa kweli kwa hilo swali sifahamu, lakini sasa hivi kwa kuwa nina akili timamu, nimepevuka na ninaelewa kwamba namchagua yupi ambaye anaweza akaniongoza.
Sasa utatumia vigezo gani kumchagua yule unayetaka akuongoze mwaka huu?
Ndio maana kukawa na kampeni ili nisikilize sera ya kila mmoja na siangalie chama kimoja. Itabidi niende huku na huku ili niangalie nani ambaye anaweza akakimu matatizo ya Watanzania.
Kumbukumbu zinaonyesha kwamba kuna baadhi ya wagombea ambao wamekuwa wakitoa ahadi ambazo hazijafanyiwa utafiti au ahadi ambazo haziko katika ilani zao. Mara nyingi utekelezaji wa ahadi kama hizo unabaki katika maneno tu.
Ni Josephat Mwanzi akikamilisha mazungumzo yake na vijana wa mkoani Dodoma ambao hawajawahi kupiga kura, wakitarajia kupiga kura kwa mara ya kwanza Oktoba 25 ya mwaka huu.
Msikilizaji, utofauti wa mitazamo, uzoefu pamoja na umri pia unatufanya kuwadadisi watu wenye umri wa makamo fulani hivi kuona nao wana uelewa gani kuhusu ilani za uchaguzi. Aliyetudadisia kipengele hiki ni Zania Miraji.
Naitwa Winifrida Frederick Mzimbe.
Winifrida, umewahi kusikia kuhusiana na ilani ya uchaguzi?
Sijawahi kusikia kwa sababu sijawahi kupewa elimu kuhusu ilani ya uchaguzi.
Unafikiri ni wajibu wa nani sasa kukupa elimu hiyo?
Ni wajibu wa viongozi wanapokuwa wanataka kupewa kura, wanatakiwa watuelimishe kabla ya kuwapa kura zetu, tujue ilani ya uchaguzi inahusu nini na ni kitu gani.
Mimi naitwa Amadi Agustino. Kuhusu ilani ya uchaguzi nimewahi kusikia. Huwa ni sera zenye kivutio Zinaweza zikaleta manufaa kwa taifa letu.
Ni Zania Miraji huyo akikamilisha mazungumzo yake na wananchi hao, watu wenye umri wa makamo hivi.
Yusufu, wengi tuliowasikia wanalalama kutoelewa kuhusu ilani hizi za uchaguzi, na ili kuelewa yaliyomo katika ilani hizi za uchaguzi unapaswa kuzipata ilani zenyewe na kuzisoma, si ndivyo?
Hapo uko sawa Mary, na kwenye upatikanaji hapo ndo kuna shida kubwa. Tumewahoji baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa, utawasikia muda mfupi tu baadaye. Lakini kwa sasa hivi, nini mtazamo wa Watanzania wengine kuhusu hoja yetu ya wiki hii ambayo inaangalia, je, ilani hizi za uchaguzi za vyama vya siasa ni suluhisho kupunguza matatizo ya wananchi wa Tanzania? Joan Itanisa anatupitisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Haya msikilizaji, narejea tena nikiwa na ujumbe wako, na kama kawaida ninaanza na ujumbe kutoka Twitter, na sasa ni zamu yako Everest Chahali. Wewe unasema ilani ni ahadi, utekelezaji ndiyo suluhisho. Na kwa upande wa Facebook tunayo meseji yako Maria Msungu, wewe unasema hapana, sio suluhisho. Ujumbe mwingine ni wako Soti Thomas wa Magomeni, unasema hapana, ilani za vyama haviwezi kuwa suluhisho la matatizo ya wananchi, ila inategemeana na kiongozi mwenyewe anavyojituma na kutatua changamoto za wananchi wake.
Ni mwenzetu Joan Itanisa ambaye amerejea tena kutusomea ujumbe wako msikilizaji kutoka kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Kama ingelikuwa labda kweli kabisa zinahusisha watu wa chini kabisa kule, hasa ambako tunategemea kwenye matatizo halisi, kusingekuwa na malalamiko mengi ambayo tuna experience ambayo tunasikia sasa.
Utawasikia vijana wasomi kutoka mtandao wa Ujamaa unaoitwa UIN nchini Tanzania wakijadili kuhusu ilani za uchaguzi. Lakini kwa sasa turejee kwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini Tanzania kujibu hoja ya upatikanaji wa ilani hizi. Tuliwahoji kwa nini ilani za uchaguzi za vyama vya siasa hazipatikani kwa urahisi.
Huyo hapa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mama Anna Mghwira katika mahojiano yake na Yusuf Mazimu yaliyofanyika katika ofisi za chama hicho jijini Dar es Salaam.
Gharama, tulitengeneza kitabu kizuri chenye quality, yani ubora kwa kutumia karatasi bora za mafuta na nini za rangi na hivi. Tukatoa vingi, lakini sio wingi unaolingana na wingi wa Watanzania.
Lakini hamuoni kwamba inawanyima fursa wananchi wa kawaida kuweza kufahamu yaliyomo katika ilani?
Tunaona, lakini kama nilivyokuambia gharama.
Nafanya nini sasa?
Sasa unajua mwanzo ilikuwa hivi kwa sababu ya hali ya uchumi ya watu. Kwa mfano kama watu wangekuwa wananunua hivi vitabu, ingekuwa rahisi sana, unauza unaenda kutengeneza kingine.
Ni mwenzangu Yusuf Mazimu akikamilisha mahojiano yake na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Mama Anna Mghwira.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, umesikia mengi kutoka kwa wananchi na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa nchini Tanzania kuhusu ilani za uchaguzi, maandalizi yake, utekelezaji wake na changamoto ya usambazaji wa ilani hizo.
Ni kweli Yusuf, na huu ni wakati sasa wa kuungana na vijana wasomi kutoka mtandao wa Ujamaa Tanzania UIN kutoka nchini Tanzania kwenye mjadala huu mfupi kuhusu ilani za uchaguzi. Bila kusahau hoja kuu ya wiki hii, je, ilani hizi za uchaguzi za vyama vya siasa ni suluhisho la kupunguza matatizo ya wananchi?
Labda nimwambie msikilizaji kwamba mtandao huu wa vijana unaandaa mjadala maalumu mwishoni mwa mwezi huu kuchambua ilani za uchaguzi za vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania. Tunao hapa Lusekelo Mwandemange, mwenyekiti wa mtandao huu, na mjumbe wa mtandao huu Dominic Nkolimwa.
Kwanza kuna ufa kati ya uchaguzi na uelewa wa watu kuhusu ilani. Tunategemea Watanzania wasimpende mgombea kwa jina lake na sura yake, wamkubali mgombea kwa sera, kwa sababu sera ndo mkataba, ilani ndo mkataba. Anakuja nao anatuonyesha kwamba mimi nataka niwafanyie 1, 2, 3, na mwisho wa siku tutamhukumu kwa ilani yake aliyotuletea.
Kwa hiyo hakuna haja ya kumtofautisha mgombea na ilani.
Uhalisia Kwa muktadha wa uchaguzi huwezi kumtenganisha mgombea na ilani ya chama chake, kwa sababu chama chenyewe ndo kinamtuma akatekeleze haya ambayo yapo kwenye ilani. Wananchi wenyewe wanamhitaji ili atekeleze haya aliyosema kwenye ilani.
Turudi kwake Dominic.
Naam.
Ilani hizi za vyama kwa kiasi gani zinaangalia mahitaji halisi ya wananchi husika?
Wakati wa kuziandaa sasa.
Labda nikiangalia wakati wa kuziandaa hizi ilani, ya kwanza ni matarajio ya wananchi kuwa hizi zingekuwa zinagusa kabisa kabisa matakwa ya wananchi. Kama ingelikuwa labda kweli kabisa zinahusisha watu wa chini kabisa, kusingekuwa na malalamiko mengi ambayo tuna experience ambayo tunasikia sasa.
Swali la ndio au hapana, Lusekelo na kwako Dominic. Ilani Ndiyo suluhisho la matatizo ya wananchi? Ndio au hapana?
Ndio hadi hapana, ni maswali ya chekechea sana.
Ni jibu moja.
Ni jibu moja, chagua.
Baada ya kufanya uchambuzi na kupitia pitia za zilizopita na mpya, unaweza kuwa na jibu la kusema ndio ama hapana.
Kwa nini sita kusema ndio au hapana? Kwa sababu tukiashumu kwamba ilani ndio kitu pekee kinachotumika kuendeleza nchi labda, lakini haiko hivyo. Kama hiyo haiko hivyo, basi mimi naweza kusema hapana.
Dominic, Ndio au hapana?
Dominic?
Kwa kweli hata mimi kutoa jibu la ndio au hapana ninachelea kidogo.
Kwa nini?
Kikubwa ni commitment, ule utayari kujitoa, kuwa na uchungu na matatizo ya wananchi, kwa sababu hizi ahadi unaweza ukaziongea kama tulivyoona, lakini basi kesho kutotekelezwa, kwa sababu huwezi kwenda kwa wananchi kuweka nao makubaliano bila kuwa na kitu kinachoonekana. Unataka kuelewa.
Kama unaenda nayo lakini utekelezi manake ni nini sasa?
Kikubwa kinachotakiwa ni ule utayari na kuwa sehemu, kuvaa kiatu cha matatizo wa Tanzania.
Labda mimi nichangie kidogo hapo.
Karibu Lusekelo.
Kwanza nataka niseme ilani ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu hata maswali yetu, hata tutakapotaka kumhoji huyu mtu, tunatumia ilani hii hii kusema wewe tutakuchagua. Kwa sababu gani? Umesema 1 2 3 na ndio ilani. Vile vile tutakapotaka kumhukumu tutatumia ilani hii kwamba wewe uliahidi hivi na hivi. Kwa hiyo tukisema isiwepo tutapotoka. Kwa hiyo lazima iwepo.
Ni vijana wasomi kutoka mtandao wa Ujamaa Tanzania UIN wakikamilisha mjadala wetu.
Mary, kabla ya kuhitimisha, umesikia maoni ya wachambuzi hawa wakiweka mguu mmoja kukubali kuwa ilani ni suluhisho la matatizo ya Watanzania na mguu mwingine wakikataa kwamba hiyo si suluhisho la matatizo ama kupunguza matatizo ya Mtanzania.
Ni kweli Yusuf, labda turudishe hoja hii kwa wananchi wenyewe kuona wanalitazamaje hili.
Naitwa Mwanajuma Kasim, ni mkazi wa Kilimani, Zanzibar. Binafsi yangu mi naona hizi ilani za uchaguzi za hivi vyama vya siasa si suluhisho, kwa sababu kama ni ilani kila miaka zinakuwa zipo, na ilani hizi hizi mwisho wa siku hatuoni utekelezaji wake.
Jina langu naitwa Joseph John, ninaishi wilaya ya Karagwe. Ilani si suluhisho la kupunguza matatizo nchini. Ilani zenyewe kama ilani zinavyosomeka na zinavyotamkika nzuri. Tatizo linalojitokeza pale ni tofauti na vile vinavyotekelezwa baada ya watu kuwa wameingia madarakani.
Ni Watanzania hao wakieleza kuhusu hoja ya wiki hii na mitazamo yao kwa ujumla.
Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi katika makala hii ya leo ambako tumeangazia kuhusu ilani za uchaguzi za vyama vya siasa, tukihoji je, ilani hizi za uchaguzi za vyama vya siasa ni suluhisho la kupunguza matatizo ya wananchi nchini?
Na tunakukumbusha tu msikilizaji kwamba wiki iliyopita tuliangalia kuhusu uhusiano baina ya shughuli za uchaguzi na athari zake kiuchumi, tukihoji je, shughuli za uchaguzi zinakuathiri vipi kiuchumi?
John Itanisa anarejea kukusomea ujumbe wako.
Asante sana Mary na Yusuf, na ninarejea tena safari hii nikiwa na ujumbe ambao umetumwa kwa njia ya ujumbe mfupi wa simu, na ujumbe wa kwanza unatoka kwako Padre Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania. Wewe unasema shughuli za kisiasa zinaathiri sana hali ya kiuchumi, maana shughuli za kawaida husimama kutokana na mambo yanayojitokeza ikiwemo maandamano na kadhalika. Na hatimaye ni ujumbe wako Davido Oleranga wa Simanjiro, Manyara. Unasema lakini uchaguzi una athari kwa kweli kiuchumi, lakini tuangalie na upande wa pili kwa wakina mama ntilie biashara zao zinakuwa.
Ni Joani Tanisa huyo na ujumbe wako.
Naitwa Faith Ambokile, natokea Arusha. Napenda kuona vyombo vya habari vikiongelea masuala ya ilani ya uchaguzi. Ni vitu gani vipo kwenye hizi ilani za uchaguzi wanazotuambia kila siku viongozi? Kwa hiyo wawahoji hao viongozi watuambie nini kiko ndani ya hizo ilani za uchaguzi.
Wakati huu Tanzania ikianza kipindi muhimu cha kampeni, je, ungependa kusikia, kusoma au kuona nini zaidi kupitia vyombo vya habari? Ungana nasi wiki ijayo katika makala hii ya Haba na Haba.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Yusuf Michael Mazimu, nilikuwa na mwenzangu hapa Margaret Richard. Mpaka wakati mwingine tena, asante kwa kutusikiliza.